Wana Songea, wana Ruvuma, tujihesabu ya kwamba tuna bahati sana. Tuna bahati kwa sababu hivi karibuni kwa muda wa wiki tatu tumekuwa na matukio matatu makubwa ya kitaifa. Tukio la kwanza ni tamasha la tatu la utamaduni la kitaifa ambalo limefanyika hapa Songea katika viwanja vya Majimaji. Tukio la pili, ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukio la tatu, mkutano wa UWT Taifa ambao unaendelea kufanyika katika mji wetu. Matukio haya matatu yametuletea neema Wanasongea. Wafanyabiashara wamefanya biashara za kutosha. Bodaboda wamesafirisha abiria wengi zaidi. Mama lishe wameuza chakula zaidi. Watu wenye guest house wamejaza guest zao. Sasa hivi wageni wengi wamelazimika kwenda kulala Peramiho na Mbinga kwa sababu mjini hoteli zote zimejaa. Sasa ile tarehe 23 ilikuwa tukio la kitaifa. Tukio letu Wanasongea ni kesho tarehe 28 ya mwezi wa 9, ambapo mama yetu Samia Suluhu Hassan atakuwa katika viwanja vya Majimaji kuongea na Wanasongea. Ameongea Nyasa, Mbinga na Mtumbo, Tunduru na Madaba. Sisi ndio manispaa pekee katika mkoa huu. Mjini ni mjini, mjini kuna wajanja, na kesho ujanja wetu tuupeleke uwanja wa Majimaji. Tujitokeze wote kwa wingi sana kwenda kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru kwa stendi shule ya Tanga, tunamshukuru kwa machinjio shule ya Tanga, tunamshukuru kwa chuo kikuu Pambazuko, tunamshukuru kwa mradi mkubwa wa maji ambao unaendelea na ujenzi hapa, tunamshukuru kwa hospitali ya wilaya Sanangula, tunamshukuru kwa hospitali ya mkoa Mwenge Mshindo ya rufaa, tunamshukuru kwa uwanja wa ndege wa kisasa, ndege zinatua, tunamshukuru pale NFRA vienge vinajengwa, tunamshukuru kwa barabara. Hata hapa Bomba Mbili ni wanufaika wa barabara. Bomba Mbili Mwembe Chai sasa hivi tunateleza. Ni kweli si kweli? Nani kama Samia? Kwa Kawawa mpaka TANROADS tunateleza kwa lami. Nani kama Samia? Katikati ya mji lami zinaendelea kujengwa, mashule yanajengwa, huduma mbalimbali za jamii zinaenda. Ametulipia fidia EPZA Mwenge Mshindo bilioni 5 na milioni 800. Bonde la Mto Luila fidia imelipwa bilioni 2 na milioni 800. Airport fidia imelipwa milioni 600. Pambazuko fidia imelipwa milioni 363. Mtwara Corridor inaanza mwezi wa 10. Kwa haya mazuri tuna kila sababu ya kwenda uwanjani kuujaza uwanja kumshukuru Samia. Tunavyojaza uwanja ndivyo tunamuita na kumwalika tena kiongozi wetu arudi. Tunavyojaza uwanja ndivyo tutakavyopata heshima ya tamasha jingine na mikutano mingine ya kitaifa ili tuweze kunufaika. Tukijaa uwanjani, kazi yangu mimi mbunge wenu inakuwa nyepesi.
Namwambia tu mama, umewaona Wanasongea? Wanasema wanataka barabara zaidi za lami.
Kweli baba, kweli.
Umewaona Wanasongea? Wanasema wanataka uongezee madawa.
Ndio.
Niwaombe Wanasongea, kutoka hapa Bomba Mbili kufika Majimaji unatembea tu.
Kweli.
Kweli.
Tujaze uwanja mapema asubuhi,
Wazi.
na kama mlivyoambiwa pamoja na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, mawaziri mbalimbali, kutakuwepo na vikundi vya burudani.
Kweli.
Dada zangu wa Kioda watakinukisha hapa, Lizombe itapigwa pale, Ligambusa litapigwa pale, Coin Pens ndani ya Majimaji, Madogoli atatuongoza pale. Na Madogoli kwa kesho tumeandaa wimbo wetu mahususi. Ule wimbo ni wapeni sifa za kamwali wetu. Tutauimba kesho, ni wapeni sifa za rais wetu.
Ndio.
Ukiimbwa wimbo ule kesho, ukiimbwa wimbo ule kesho, hakuna wa kukaa chini. Wote tusimame tumshangilie Samia, kwa sababu ugeni huu unakuja na baraka, na baraka hizi lazima tuzikumbatie. Kuzikumbatia ni kuzifanya baraka zirudi tena, kuonyesha uwenyeji wetu, kuonyesha ukarimu wetu, kuonyesha bashasha na furaha yetu kwa mgeni wetu.
Kweli baba.
Ndugu zangu, mkiwauliza wafanyabiashara wamenufaika sana, mimi naamini wafanyabiashara wanataka kwenda kunufaika zaidi. Tuwaombe wafanyabiashara, kesho ikifika saa 6 tufunge biashara, twende kwa masaa 3 tu kumshukuru mama. Baada ya hapo saa 9 10 tunarudi kuendelea na biashara zetu, kwa sababu manufaa mlioyapata ni kwa sababu ya ziara hii. Mheshimiwa Rais ameongea na wananchi kwa kote isipokuwa Songea mjini. Tarehe 23 aliongea kwenye tamasha la kitaifa. Ndio maana mimi mbunge wenu siku ile niliongea kama waziri, niliongea mambo ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini kesho ninakwenda kuongea mambo ya wananchi wa Songea mjini.
Nashukuru baba.
Tunapokwenda kuyaongea hayo, lazima muwepo, muunge mkono, mshangilie ili rais ajue ili kweli katumwa na wananchi, sio la kwake.
Ndio.
Msipokuwepo atasema Damas anaongea mambo yake tu, wala wananchi hawajamtuma. Niwaombe sana sana twende pale. Wasanii watakuwepo wengi zaidi. Harmonize ndani ya nyumba, Zuchu ndani ya nyumba, Marioo ndani ya nyumba, Nandy ndani ya nyumba. Hawa warembo wameimba hapa wanaitwa Wamoto Band, wapo. Tundaman ndani ya nyumba, Sholo Mwamba ndani ya nyumba, Dulla Makabila ndani ya Majimaji, ZM ndani ya Majimaji, Jilak ndani ya Majimaji, na wasanii zaidi ya 30 kutoka hapa Songea watakuwepo uwanjani. Burudani zinaanza saa 2 asubuhi. Chakula kitauzwa pale uwanjani, maji yatapatikana uwanjani. Huna sababu ya kutokuwahi uwanjani. Hii ndiyo njia pekee ya kumwomba Samia arudi tena. Sasa tukubaliane, wangapi watakuja uwanjani? Wangapi watakuja uwanjani? Sasa usije peke yako. Kama una mume uje naye.
Wewe.
Kamata mume wako uje naye, abiria chunga mzigo wako. Kama una mke uje naye. Kamata mkeo mje uwanjani. Kama una watoto uje nao.
Kama una mchumba uje naye. Sasa nimeambiwa kwa muda wa wiki 3 gesti zimejaa hapa Songea, watu wamekosa kwa kwenda na michepuko yao. Kesho beba mchepuko njoo nao uwanjani. Tunataka kutuma salamu kwa Watanzania, kutuma salamu duniani tukitokea kwenye uwanja wa Majimaji, kuwaambia tuna mahaba na rais wetu, tunampenda rais wetu, ili wajue Songea ndiyo ngome ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.